Tabora, karibu Toronto.
Nimetembelea leo kama tulivyokuwa wote, nawashukuru sana kwamba tumeangalia miradi mbalimbali. Wote tunajua Tabora kwa kweli imekaa ni tambalale sana. Leo tulivyozunguka ndio tumegundua kumbe Tabora ni tambalale sana na ina eneo kubwa la changamoto ya mafuriko. Wananchi wanajenga nyumba mpya, yani ina maana kuna ongezeko la wakazi, na pengine ongezeko hili linatokana labda na Tabora ambavyo imekuwa connected sasa. Tumeanza na mfereji ule wenye urefu wa mita 150 ambapo bado unatakiwa kuendelea kujengwa mpaka zifike kilomita 4 kuondoa maji kwenye makazi ya watu. Lakini tumeangalia mfereji mwingine unaojengwa wa kilomita, umeshajengwa kilomita 2.25 lakini inatakiwa kilomita 25. Tumeona changamoto kubwa kwa kweli ya mafuriko, na wenzetu TARURA wameshafanya estimate kinachotakiwa, fedha zinazotakiwa ili kuweza kukamilisha hiyo mifereji ambapo inatakiwa shilingi bilioni 18. Lakini tumekagua na barabara zinazojengwa, ile moja inayojengwa pale na kunaitwa Warangi kule, tumempigia na mkandarasi pale kumweleza kazi zimechelewa sana. Mkandarasi mwenyewe kwa kweli amekiri kwamba nafikiri ni mtu mzima yule mmiliki wa kampuni, ana vijana wake, na amesisitiza kwamba atawabana hakikisha kwamba kama walivyopanga kukamilisha wakamilishe. Lakini tumetembelea pia barabara hii inayojengwa ya TACTIC, wote tumeona kwamba barabara ile wako nyuma sana, lakini tunashukuru mkurugenzi wa manispaa hapa alishafanya high level management meeting na mkandarasi, wakakubaliana kwamba watafanya wafanyalo kuhakikisha kwamba wanakamilisha mradi ndani ya muda uliopangwa, na sisi tunatakiwa tuendelee kusimamia. Kwa mimi ninachoomba tu kuwasisitizia ndugu zangu kwa ambao mko hapa TARURA na wenzetu wa ofisi ya mkoa na kwa mkurugenzi manispaa, watu hawa tunaowapa kazi kufanya kazi hizi za fedha nyingi zinazotolewa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambazo fedha hizi zinatafutwa kweli kwa moyo mweupe kwa ajili ya kusaidia wananchi. Watu wamejitoa, viongozi wetu wamejitoa ili tupate huduma bora katika maisha tunayoishi, yatusaidie kwenye mambo yetu kijamii na kiuchumi. Tusimamie miradi hii, tuwe na jicho la karibu wakati wowote, tembelee tuone kinachoendelea, na kama kunakuwa na issue ambayo inabidi iende mahala pengine, basi tunapeana taarifa. Tuangalie ubora. Mamlaka inasisitiza sana ubora kwa kweli wa kazi, na watu wote tunapenda ubora. Kwa hiyo issue za ubora, iwe mifereji iwe kitu gani, kwa kweli sisi tuwe kitu kimoja. Tumejaribu kumwelekeza consultant na tunaomba ma consultant hao wasimamiwe. Ama consultant wamekuwa tunawalipa fedha nyingi sana, analipa mshahara mzuri, lakini huyo huyo anafanya kazi pale anachafua. Ikija hapa utaambiwa TARURA hawafai, rasi pale ofisi ya rasi haifai, kwa mkurugenzi hakufai, lakini kuna watu umewalipa fedha nyingi wafanye kazi kwa niaba yako, hawafanyi. Kwa hiyo hawa wote nao wanatakiwa kusimamiwa kama anavyosimamiwa mkandarasi. Watu wanadhani kwamba labda consultant hatakiwi kusimamiwa. Consultant naye anatakiwa kusimamiwa na kubanwa kama kazi yake hafanyi, anatakiwa kuwa kuchunguzwa na alipwe fedha kwa kazi aliyofanya.
Sisi tunatumaini sana iwapo barabara itakuwa na muunganiko mzuri, mambo ya biashara na nini itakuwa ni nafuu kwetu. Tunawaomba wajitahidi sana, isije ikafika tena mwezi wa 8, iishe kwa wakati mwafaka.
Kwa majina naitwa Donata Emanueli au Mama Wawili, ni mkazi wa Uledi. Barabara inaenda vizuri kwa sasa hivi, baada ya kuambia kwamba wanamalizia sasa hivi, kwa kweli kazi inaridhisha, maana kila siku naona wapo kazini. Kwanza kabisa itasaidia kupunguza hata gharama ya nauli, kwa mfano bajaji itakuwa kwa wingi zaidi, kwa na hata nauli pia inaweza kupungua, lakini pia jinsi ya kufika inaweza kuwa inakuwa rahisi zaidi. Hata kwenye mambo ya biashara pia itasaidia kuongeza kipato zaidi.
Nimefurahi sana baada ya kuona barabara hii yetu ikiendelea kutengenezwa kwa umakini zaidi, na pia itatusaidia hata katika utafutaji wa kibiashara na mzunguko wa kibiashara, na pia usafiri utapungua bei na kuwa unapita bila shida. Tunashukuru sana, serikali yetu inatupenda zaidi wakazi wa Uledi.
Sisi tunasisitiza tu labda Mheshimiwa Das, wenzetu wa mkurugenzi wa manispaa hapa ya Tabora kwamba ile mifereji inachotakiwa ni kutunzwa, hata kujitolea kuifukua, kwa sababu mateso yanayopatikana yanawapata wananchi moja kwa moja. Lakini mwananchi huyo anatupa matakataka kwenye mifereji kule, au yuko mfereji unapita pale pale nje ya nyumba yake unaota nyasi, asemi ngoja nisafishe hapa ili angalau maji yapite kwa uzuri. Kwa hiyo mambo mengine mimi nasisitiza kwamba wananchi tuwaelimishe, au hata wenyewe wasikie haya kwamba kujitolea kufanya usafi kwenye eneo ambalo wenyewe linakuathiri ni vema sana. Kwa mifereji kama ile basi Kutotupa matakataka mle. Ukitupa matakataka yanaziba, natupa makopo mle, na wengine wanafanya kama ndio sehemu ya kudispose uchafu, wanaunganisha hata na mifereji na mabomba ya kutoka kwenye choo. Kwa hiyo mifereji ile tunaomba wananchi pia waitunze, hata kuifukua fukua, ukiona mchanga unajaa na manyasi. Tumekuta kule kwenye mifereji ilikuwa haionekani kabisa, na ndio maana nadhani hata baadhi ya watu wakipita wasema kuna mifereji gani ilijengwa. Tumeona pale watu wamefukua, sasa mifereji unaiona kabisa kwamba ala, kumbe mifereji ipo na imejengwa vizuri kabisa, naweza kupitisha maji, ila kwa sababu imejaa matakataka na manyasi yameota. Basi na wananchi nao kwa sababu ndio wanapata athari hizo za mafuriko, maji yakishindwa kupita, basi wawe na moyo nao wa kujitolea katika mifereji inayopita maeneo yao, kujitolea kuisafisha ili iwe inapitisha maji kwa urahisi, maji yasibaki na kuathiri makazi yao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.